Watanzania waishio nchi za nje, diaspora, wapo kwenye mkakati wa kujenga daraja lenye urefu wa kilomita 30 kutoka Dar es Salaam hadi Zanzibar, ambapo wamependekeza daraja la kuelea kwa sababu ujenzi wake ni rahisi na gharama zake ni nafuu na garanti yake ni miaka 100. Taarifa hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Baraza la Diaspora Duniani Norman Jason wakati wa kongamano la sita la diaspora lililofanyika visiwani Zanzibar, na kusema kuwa kwa sasa wanasubiri baraka kutoka serikali ya Tanzania ili kuanza upembuzi yakinifu wa kujua gharama za ujenzi wa daraja hilo na kwamba wanafanya hivi ili kuunga mkono juhudi za Rais Magufuli. Jason amesema kuwa daraja hilo litakuwa na njia tatu. Moja ni kupitisha magari yanayotoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, na njia ya pili ni magari yanayotoka Zanzibar kuja Dar es Salaam, na njia ya tatu ni kwa ajili ya watembea kwa miguu na waendesha baiskeli. Aidha, katika majadiliano yao waliweka mapendekezo matatu ya ujenzi wa daraja hilo, ikiwemo kujenga daraja la kupita ndani ya bahari, pili daraja la kupita juu, na tatu ni daraja linaloelea majini ambalo ndilo lililopendekezwa. Kwa mujibu wa diaspora, daraja la ndani ya maji halikuchaguliwa kwa sababu ndani ya maji kati ya Dar es Salaam hadi Zanzibar kuna mkondo wa maji na maporomoko, ambapo pia hawakuweza kuchagua daraja la juu kwa sababu bahari ya Hindi eneo hilo kuna kina kirefu. Akizungumza leo Disemba 23 mwaka 2019, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Diaspora Duniani Edwin Ndaki amesema kuwa ni kweli mpango huo upo na kwamba wanahitaji serikali ya Tanzania.